Mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 38 wa shule ya upili ya Kabarnet wamepatikana virusi vya korona. Hayo yameripotiwa wakati idadi ya vifo kutokana na korona imegonga takriban watu 20 kila siku. Miongoni mwa watu waliofariki katika saa 24 zilizopita ni mbunge wa Matungu Justus Murunga ambaye aliaga dunia akiwa Mumias kutokana na matatizo ya kupumua na mwili wake kusafirishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee hapa Nairobi.
Bweni moja la shule ya upili ya wavulana ya Kabarnet limegeuzwa kuwa kituo cha karantini kwa wanafunzi 38 ambao walipatikana na virusi vya korona. Wanafunzi hao walikuwa miongoni mwa 48 waliopimwa baada ya mwanafunzi mmoja kupatikana na virusi hivyo. Lakini kamishna wa Baringo Henry Wafula anasema shule hiyo haitafungwa. Haya yanaibuka wakati Wizara ya Afya imeripoti maambukizi mapya 972 na vifo 20 zaidi kutokana na COVID-19. Miongoni mwa waliofariki katika saa 24 zilizopita ni mbunge wa Matungu Justus Murunga ambaye aliaga dunia baada ya kuzirai alipokuwa akipelekwa hospitalini kutokana na matatizo ya kupumua nyumbani kwake Mumias. Mamia ya wakaazi wakiongozwa na wabunge wenzake walifika kwake kuomboleza kifo chake. Kamati ya familia na ile ya bunge iliamua kuusafirisha mwili wa marehemu Murunga kutoka Mumias hadi Nairobi kwenye hifadhi ya Lee. Ni wiki tatu tu zimepita tangu marehemu mbunge Murunga awe mwenyeji wa naibu wa rais William Ruto katika eneo la Matungu wakati wa ibada katika kanisa la Katoliki ya Indagalasia. Katika picha zilizonaswa wakati wa ibada hiyo, marehemu Murunga alikuwa ameketi kando ya Ruto. Murunga, naibu wa rais, pamoja na wabunge wengine waliokuwepo hawakuvalia barakoa. Waliketi na kutangamana bila kuzingatia umbali wa mita 1.5 kati yao.
Pass my condolence to the family and to the people of Matungu to have lost such a charismatic leader, a leader who spoke his mind, a leader who was focused and who was interactive, who was social, who could meet his people and electorate anytime.
Sasa waziri wa afya ameitisha mkutano wa dharura wa kamati ya kitaifa ya COVID-19 Jumatatu hii kutathmini hali ya ongezeko la vifo na maambukizi ya korona katika wiki mbili zilizopita. Wiki chache zilizopita, serikali ililazimika kupiga marufuku mikutano ya umma ya kisiasa kudhibiti kusambaa kwa korona, lakini wanasiasa wameonekana kukiuka sheria hizo kila uchao. Vincent Odur, NTV.